Mwokozi Mfalme. Asante kwa ajili ya rehema hii ya ajabu na pendo lako la kimbingu katika maisha yetu. Uhimidiwe kwa ajili ya zawadi ya uhai, wewe ambaye umetulinda usiku huu wa leo. Ni wewe umetuokoa na ajali na hatari zote za gizani na mautini, umetuponya. Asante kwa sababu ya baraka ya mvua asubuhi ya leo. Baba, tunaungana pamoja na malaika na maserufi na makerubi na jeshi la mbingu za mbingu, nasi tunakuabudu na kukuadhimisha Mfalme. Tunakuenzi, jina lako libarikiwe. Asante kwa sababu unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani na unatupenda upeo. Asante kwa ajili ya wale walioko hapa katika nyumba hii, e Bwana, waliopambana na hali ya hewa ngumu na wakafika katika nyumba hii. Lakini asante pia kwa ajili ya wale wanaotusikia kwa njia ya radio na wanaotufuatilia kwa njia ya TV online. Baba, ninawataja madhabahuni pako asubuhi ya leo kwamba ukawahudumie na kuwafungua. Nasi tunavunja vifungo na nira, magonjwa na balaa na mikosi na kisirani, manguvu yote ya kipepo na hekima yote ya kuzimu tunaisambaratisha kabisa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mwokozi wa ulimwengu. Ninawaombea hata wale wanaosafiri hivi leo asubuhi ya leo kutoka Dar es Salaam kwenda mikoani na mahali mahali Tanzania nzima, wanaotumia anga, wanaotumia ardhi, Baba ninawafunika. Wanaotumia hata vyombo vya majini ninawafunika kwa damu ya Yesu. Ninakataa ajali za kila namna. Uhimidiwe kwa sababu Bwana utakuwa pamoja na watoto wako katika safari yao yote. Tena ninakusihi na kukuomba kwa ajili ya wagonjwa na wenye shida mbalimbali wakapokea uponyaji asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi mwana wa Mungu. Baba, ninakusihi hata kwa ajili ya wale wa form 6 wanaendelea na mitihani yao, Bwana ukaendelee kuwafunika na damu ya Yesu. Ninavunja maroho ya bumbwazi na wazimu na ujinga na maroho ya laana na manguvu yote ya kuzimu kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ikawanenee mema. Bariki kila mmoja aliyefika mahali hapa. Bariki na mtumishi wako Engineer Goodluck Mushi ambaye analeta ujumbe wa neno lako asubuhi ya leo. Ulitume neno lako lisikurudie bure. Uifunike nyumba hii na utukufu na uweza wako ajabu. Uhudumie ulimwengu kutoka katika madhabahu hii, e Bwana, na heshima na enzi na nguvu na mamlaka zina wewe hata ukamilifu wa dahari. Kwa jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, kila mmoja na aseme amen. Tukimpigia Bwana makofi. Haleluya.
Na sisi tunaimba haleluya, na sisi tunaimba haleluya, na sisi tunasifu haleluya, asifiwe Mwokozi. Na sisi iadhimishe damu ya Yesu asubuhi ya leo. Ungana na watakatifu wengine ukiabudu hiyo damu ya Yesu. Tunaimba haleluya, maana tuna ushindi, ndivyo Mungu alivyotuahidi. Mwambie na sisi tunaimba haleluya, tunaimba haleluya, tunasujudu mbele zako Baba, tunakuadhimisha Mtakatifu.
Sifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya asubuhi ya leo, na moyo wangu unasikia kunyenyekea sana. Niwakaribishe ninyi nyote katika nyumba hii takatifu. Asante sana kwa ajili ya praise team hii ya kimataifa, tungewapigia makofi mengi kabisa, wameimba vizuri, na nawashukuru sana wote ambao mmeweza kufika katika ibada ya asubuhi ya leo. Hii ni kumaanisha kwamba ninyi ndio waumini kindakindaki. Yaani kila ibada ina wenyewe. Sasa wenye ibada yao nimewaona leo. Sababu namna kulivyoamka na kitimtimu ilikuwa nikasema leo nitafika tu mimi na good luck, haya yataimba liturujia mimi nitaitika, lakini naona wa kanisa la Bwana linajaa. Tungempigia Bwana makofi mengi, haleluya. Naomba unisaidie kumshika jirani yako, mwambie mchungaji anakupongeza sana. Na kuna watu wametoka mbali. Mimi najua watu wanakaa Kimanga, Tabata Kimanga, na wamekuja na daladala na wako hapa na waona na wajua washarika wangu, na ninaona hii ni heshima kubwa sana. Mungu akawabariki na Mungu akanyeshe mvua ya neema na ya baraka katika maisha yenu. Hii ni kuthibitisha uchaji. Unajua kuna kumpenda Mungu, alafu kuna kumpenda Mungu kwa kiwango cha ibada, na Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo kupambana na hali ya hewa na kuja kanisani mpaka kufika hapa, nataka niseme ninyi ni wacha Mungu na maarifa Bwana atayafungua kwenye maisha yenu kwa jina la Yesu. Wewe pamoja na uzao wako na watoto wako, Mungu atanyesha mvua ya maarifa. Tungempigia tena Bwana makofi mengi. Haleluya. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu kwa kweli. Nilipokuja sikujua kama naweza kukutana na watu hapa, lakini mimi nina uzoefu wa masika. Huu ni mwaka wangu wa 12. Mwaka wa 12, masika za miaka 12, na nina ibada za Morning Glory kwa miaka 12. Kwa hiyo kila mara ninaona wakati wa masika changamoto tunazopata, lakini sijawahi kukosa kufika kanisani, na najua Bwana ataachilia kibali na maarifa na neema. Kwa hiyo nawakaribisha ninyi mlioko hapa na wale walioogopa mvua pia wanaotufuatia nyumbani pia ninawakaribisha, wanaotufuatilia kwa njia ya TV online nawakaribisha katika ibada hii. Lakini naomba kutangaza ya kwamba Jumapili ijayo tutakuwa na ibada maalum sana hapa, na ninawakaribisha watu wote kabisa katika ibada hiyo. Ibada hii itakuwa ni ibada ya uwekaji wa jiwe la pembe katika jengo la Sunday School na ofisi zetu za ushirika, na tutakuwa na wageni mbalimbali wanaotoka ndani na nje ya nchi. Na ningefurahi sana kuona pia marafiki zetu na ndugu zetu tukishirikiana katika hiyo ibada. Ibada itaanza saa 1 kamili na nategemea kuwa pia na Baba Askofu Dr. Alexius Malasusa, mkuu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Kwa hiyo ninawakaribisha sana katika ibada hiyo, na Mungu wa neema aendelee kuwatunza. Nanyenyekea sana ndani ya moyo wangu asubuhi ya leo kumleta kwenu mtumishi wa Bwana Engineer Goodluck Mushi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Oh, wanaobarikiwa wangempigia tena Bwana makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Karibu sana ndugu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ufungue kitabu cha Waamuzi, Waamuzi mlango wa 5. Tutasoma ule mstari wa 8. Kitabu cha Waamuzi mlango ni ule wa 5 na tutasoma ule mstari wa 8. Biblia inasema walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Je, ilionekana ngao au mkuki katika watu 40,000 wa Israeli? Je, ilionekana ngao au mkuki katika watu 40,000 wa Israeli? Fungua pia kile kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9 na ule mstari wa 23. Kitabu cha Matendo ya Mitume Ule mlango wa 9 mstari wa 23 tutasoma mpaka mstari wa 25. Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 23 mpaka 25, Biblia inasema, hata siku nyingi zilipopita, Wayahudi wakafanya shauri ili wamuue, lakini hila yao ikajulikana na Sauli, wakamvizia malangoni, mchana na usiku wapate kumuua. Wanafunzi wake wakamtoa usiku, wakamshusha ukutani, wakimtelemsha katika kapu. Lile neno wakamvizia malangoni mchana na usiku, kama Biblia hiyo ni ya kwako unaweza ukapiga mstari. Wakamvizia malangoni mchana na usiku wapate kumuua. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunaliinua jina lako na kulitukuza. Heshima na utukufu tunakurudishia wewe. Asante kwa neema hii na asubuhi nyingine njema. Umependa watoto wako tuwe katika madhabahu yako hii kusikia neno lako. Watoto wako ambao tunakufuatilia kwa njia ya radio na kwa njia ya TV online. E Bwana, sema na mioyo yetu na maombi tutakayoenda kuomba mahali hapa zae matunda kwa ajili ya ufalme wako kwenye maisha yetu, e Bwana, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie tena Yesu makofi mengi. Haleluya. Tunapoendelea tena asubuhi ya leo na maombi ya vita ambayo Mungu ameendelea kutuchukua hatua kwa hatua, na tumeendelea kuomba na tumeendelea kupokea shuhuda nyingi, na sisi binafsi pia Mungu amekuwa akitutendea tunapoendelea kuomba pia katika maombi haya. Tumemwona Mungu. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo na siku kadhaa mbele, sawa na Mungu atakavyotuongoza, tutaangalia juu ya vita malangoni. Vita malangoni. Na tutajifunza mambo kadhaa katika jambo hili na agenda nyingi za maombi na ya muhimu sana ambayo tutakuwa tukiomba kwa habari ya vita malangoni. Na hii ni vita ya muhimu sana ya kujua jinsi ya kupigana katika ulimwengu wa roho. Na tunapozungumza juu ya vita malangoni, kuna mitazamo tofauti tofauti tukizungumza juu ya malango. Lakini asubuhi ya leo tutatazama tu jambo moja kwa habari ya vita malangoni, kwa habari ya mtazamo ufuatao: malango kama mahali pa kupitia mtu kwenda kiwango kingine kwenye maisha yake. Malango kama mahali pa kupitia, mahali pa kupitia kwenda kiwango kingine katika maisha yako. Na tuliposoma kile kitabu cha Waamuzi, amezungumza pale akasema walichagua miungu mipya, ikawepo vita malangoni. Na anavyosema habari ya vita malangoni, anazungumza habari ya mahali ambapo, kwa sababu anapozungumza juu ya malango kwa mtazamo wa kivita, anazungumza habari ya malango ya kuingilia na kutoka katika mji. Na kama ni vita inayopiganwa kwenye malango, maana yake kuna vitu ambavyo vinaweza vikazuiliwa kwenye hayo malango visiingie, au vingine vinazuiliwa visitoke. Na hiyo vita inaweza ikaleta madhara kwa watu walioko ndani na hata kwa watu walioko nje. Lakini nachotaka tuzungumze mtazamo wa leo, tunataka tutazame kama malango kama mahali pa mtu kupitia kwenda kiwango kingine cha kimaisha katika maisha yake, katika kuyaendea mafanikio, katika kuendea viwango vya kimaisha Mungu alivyovikusudia, na katika kuendea kutimiza ndoto ambayo Mungu amekuwekea ndani yako. Yako malango mbalimbali ambayo ni lazima utapita kwenye hayo malango. Na katika hayo malango, tunapoangalia kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume, Paulo walimvizia kumuua, walimvizia kwenye malango mchana na usiku. Lakini asante Yesu kwa sababu ile ila yao ya kumvizia malangoni, Mungu aliweza kumtambulisha Paulo, akaitambua, na Mungu akamuokoa na ile mikono ya wale waliokuwa wanamvizia katika malango. Na ninapozungumza juu ya watu, juu ya malango ambayo ni mahali pa kupitia, Ili mtu kwenda kiwango kingine, mara nyingi sana ni lazima ujue wapo watu ambao ni malango ya baraka na ya kupitia hapo uende viwango vingine ambavyo Mungu amevikusudia. Wapo watu ambao ni malango katika maisha yako. Wapo watu ambao Mungu ameweka baraka zako juu yao. Mungu ameweka kiwango cha kimaisha kwenye maisha yao kwa ajili yako. Wengine watakuombea, wengine watakupa neno la Bwana, wengine watakushauri, wengine watakushika mkono kukuvusha mahali fulani ambapo kwa jinsi ya kawaida usingevuka. Wengine watakupa wazo ambalo usingeweza kuwa nalo kama usingekutana nao. Wengine wanaweza wakakupa ushauri ambao huo ushauri usingeweza kuupata katika mazingira ambayo wewe unapitia katika maisha yako na katika njia yako. Wapo watu ambao wamebeba viwango vyako vya kimaisha. Mwambie jirani yako, wapo watu waliobeba viwango vyako vya kimaisha. Wapendwa, Bwana asifiwe. Na ni mara nyingi sana Mungu anaweka maisha ya watu, Mungu anaweka viwango vya watu vya kimaisha kwenye mikono ya watu wengine, na kwa sababu moja au nyingine tunashindwa kuelewa kama huyu mtu naye Mungu anaweza akaweka destiny yangu au akaweka kiwango changu cha kimaisha. Mungu ameweka baraka na viwango kwa ajili yako kwenye mikono ya watu. Haijalishi nafasi ulionayo, haijalishi kiwango cha maisha ulichonacho, haijalishi kiwango cha maisha alichonacho huyo mtu ambaye baraka za Mungu zimewekwa juu yake kwa ajili yako. Haijalishi yeye anaonekanaje, lakini Mungu anaweza akaweka baraka zako za maisha yako kwa watu ambao wakati mwingine hata hawafanani na wewe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Mungu anaweza akamfanya mtu kuwa lango lako la mafanikio ya kimaisha, lango lako la kwenda kiwango kingine cha kimaisha, lango lako la kuinuliwa katika mafanikio, iwe ni ya huduma yako au kwenye taaluma yako au katika ujuzi wako au katika kazi yako. Na inawezekana huyo mtu ambaye Mungu ameweka hiyo baraka kwa ajili ya maisha yako asiwe ni mtu anayefanana na wewe. Inawezekana asiwe ni mtu ambaye unafanana naye kabisa. Wakati mwingine si wa imani yako, wakati mwingine hata sio mtu ambaye ana elimu au ana kiwango cha elimu kama cha kwako. Wakati mwingine anawezekana ni mtu aliye chini, hana cheo kama cha kwako. Wakati mwingine ni mtu ambaye ukimwangalia kwa jinsi ya kawaida huoni kama vile anaweza kukusaidia. Lakini kuna watu ambao ni wa kawaida kabisa, lakini Mungu ameweka mlango wa baraka katika maisha yako. Lakini Mungu ameweka kiwango cha kimaisha. Usipokaa vizuri ukaweza kujua hili ni lango langu, unaweza ukapishana na kiwango chako cha kimaisha. Kuna watu ambao wamekwama kwa sababu kuna milango au kuna malango kwenye maisha yao hawajaiacha wazi. Kuna malango kwenye maisha yao wameyadharau, mengine wameyaona hayawezi kuwasaidia, lakini kumbe Mungu ameweka kitu kwa ajili ya maisha yao. Tunapomkumbuka yule mfalme aliyekuwa anaitwa Naaman, wote tunamkumbuka Naaman. Naaman alikuwa na ukoma, na ule ukoma aliyokuwa nao kwa cheo chake asingeweza kumwelezea mtu yeyote kwamba ana ukoma kwa nafasi aliyonayo. Lakini kwa sababu alikuwa na kijakazi mmoja yuko katikati yao, akamuona siku moja kwamba ana ukoma. Yule kijakazi akamfata, akawafata watu akawaambia, nimemuona kwamba mfalme ana ukoma, lakini kuna mtu mmoja, kuna mtumishi wa Bwana ambaye tunaye kule kwetu ambaye anaweza akamponya na huu ukoma. Biblia inasema wakaenda wakamuelezea. Naaman akaenda kwa yule mtumishi wa Bwana. Alipofika akiwa mbali tu, mtumishi wa Bwana akatuma mjumbe akamwambia, nenda kamwambie Naaman akanawe mto, akaoge mto Yordan mara 7. Biblia inasema Naaman akakasirika sana, kwa nini hakuja kunilaki? Kwa nini hakuja kunipokea? Na Biblia ninayosoma inaniambia alipofika kwenye ule mto Yordan, baada ya wale ndugu zake Au wale wafanyakazi kumshauri wakamwambia nenda kanawe, kwa nini usinawe tu ili upone? Biblia inasema alipoenda akanawa akapona. Nani aliyemsaidia akapata uponyaji? Ni mfanyakazi wake, ni mtu ambaye ni msichana wa ndani, mtu ambaye yuko pale kwa jinsi ya kawaida angemdharau, lakini alikuwa amebeba destiny ya uponyaji wake. Angeweza kumdharau, lakini alikuwa amebeba kitu cha uponyaji wake. Hebu tupungiane kama mnanielewa hapa. Gonga na jirani yako, mwambie usimdharau mtu hata kama unamuonaje. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa huyu ni Naaman ambaye alikuwa mfalme, anayemweleza habari za uponyaji wa ukoma wake ni mtu ambaye hana cheo hata kinachofanana naye. Wakati mwingine hata huwa hatajwagi sana mbele ya mfalme. Nini nachotaka nikuambie hapa? Kuna watu ambao ni malango kwenye maisha yako. Kuna watu ambao usipokutana nao hauwezi ukasonga mbele kwenye maisha yako. Kuna watu ambao usipopata ushauri wao hauwezi ukafanikiwa kwenye maisha. Sisi tunayo malango yetu hapa ambayo Mungu amemtumia mtumishi wa Bwana hapo. Ungempigia Yesu makofi ambaye amemtumia mtumishi wa Bwana hapa. Hili ni lango, mpigie Yesu makofi. Haleluya. Hili ni lango. Hata kuna ambaye anakataa au kuna ambaye anakubali, lakini sisi tunaijua nafasi ya Mungu kumweka katika maisha yetu. Kanisa, haleluya. Kwa sababu kuna neno la maarifa akiliachilia kwenye hii madhabahu, watu tunapona na tunaona tena kusonga mbele. Hilo ni lango. Kuna mtu ambaye akitoa ushauri kwako unaona kuvuka kwenye maisha yako. Kuna mtu akija akikwambia tu usiogope, utavuka tu, hajakupa hata mia, hajakusaidia chochote, lakini amekuja tu amekwambia relax, usiogope, Mungu atakuvusha. Yani unasikia kutiwa moyo. Hilo ni lango lako, keep it open. Hebu liache liendelee kufunguliwa. Kuna mtu ambaye akisimama akasema neno la Bwana, hata kama akitamka neno moja tu, unasikia ndani yako kutiwa moyo na kuinuka tena. Hilo ni lango lako ambalo Mungu amekuwekea la baraka katika maisha yako. Kanisa, haleluya. Sasa tatizo wakati mwingine hata Mungu anapokuletea mtu ambaye ni lango lako, unaweza usimtambue kwa haraka. Unaweza usitambue kama huyu mtu ndiye aliyewekwa kupitisha vitu kwa ajili ya maisha yangu, kwamba huyu mtu ndiye ambaye atanipeleka kwenye kile kiwango. Hiyo ndoto ulionayo, baraka zake, kutimizwa kwake kuko mikononi mwa watu. Hiyo ndoto ulionayo ili uweze kutimia, kuna watu lazima ukutane nao, kuna watu lazima ufanye nao kazi, kuna watu lazima wakushauri, kuna watu lazima wakuombee, kuna watu lazima wakupinge, nao ni wa muhimu sana. Lazima watokee watu watakao kupinga, na hao wana destiny ya maisha yako pia. Kanisa, haleluya. Haiwezi ikatimia, huwezi ukafanya peke yako. Na hii nazungumza pia na wale ambao Mungu amewapa cheo, amewapa nafasi za juu kwenye uongozi mahali fulani. Ni lazima ujue, ili wewe uweze kufanikiwa kwenye uongozi wako, unawahitaji walioko chini yako, unawahitaji watu sahihi walioko chini yako. Wale wa chini yako ni wa muhimu hata kuliko wewe mwenyewe. Hebu tupungiane kwanza. Kanisa, Bwana asifiwe. Unaweza ukamuona ni mkurugenzi alafu anamdharau sekretari wake, na wakati sekretari wake ndiye anajua kila kitu kinachohusu ofisi yake. Unakuta ni mkurugenzi lakini anamdharau yule mtu ambaye ni wa chini kabisa, hata yule anayefanya usafi pale ofisini. Haijalishi wewe ni bosi, yule ni mtu wa muhimu sana kwako. Asije siku moja uone vumbi litakalojaa huko kwenye ofisi yako, ndio utajua nafasi yake. Yule mtu ambaye ni mdogo sana ndiye amebeba kitu kikubwa sana katika maisha ya watu. Yule ambaye unamuona ni mdogo sana kwako, yule ambaye unamuona hafai kabisa, yeye ndiye Bwana anaweza akamtumia akakufungua kwenye mahali ambapo hukuwahi kufikiri. Kanisa, haleluya. Wangapi mnaonielewa hapa? Mwambie jirani yako, destiny yako iko mikononi mwa watu. Mchungaji, nakutana na watu, unasikia anakuambia mimi kivyangu vyangu, mimi nina kivyangu vyangu, hamna mtu, mimi sitaki kukutana na watu, watu watanisaidia nini bwana? Hao ni wanadamu, Mungu atanisaidia. Lakini asijue Mungu hawezi kufanya kazi bila mwili. Kanisa, haleluya.
Mungu hawezi kufanya kazi bila mwili, kama vile ambavyo shetani hawezi kufanya kazi bila mwili wa damu na nyama. Lazima aingie kwa mtu ili amtumie, na Mungu mwenyewe anasubiri mtu atakayesema ndio ili aweze kumtumia. Kwa hiyo destiny yako sawa, Mungu atakusaidia, lakini atapitia watu. Kuna watu lazima apitie, kuna watu lazima waguse, kuna watu lazima wakushike mkono. Huwezi ukaenda peke yako, huwezi ukafanikiwa mwenyewe. Kuna watu lazima ukutane nao. Kama ni mfanyabiashara unahitaji wateja, wale ni watu. Kwa kama wewe ni mfanyabiashara unahitaji kufuatilia vitu mbalimbali, utakutana na watu. Kama unafanya chochote, kuna watu lazima ukutane nao. Sasa vita iliyoko kwenye malango, shetani anahakikisha haukutani na watu waliobeba destiny yako. Na ndio mapambano yaliyopo katika ulimwengu wa roho. Kila unayekutana naye ni muua maono. Kila unayekutana naye ni mtu ambaye hakutii moyo. Kila unayekutana naye ni mtu ana wazo la kukusaidia kwenye hicho ulicho nacho. Ni lazima tuombe asubuhi ya leo wale watu sahihi ambao wanatakiwa waje kwenye maisha yako. Hebu Bwana akufungue macho uwaone, na hawa watu sahihi Bwana akusaidie uwatumie, lakini wale waliozuiliwa wasije kwako, hebu Bwana wafungulie ili waje kwenye maisha yako. Kanisa, haleluya. Kuna msomi mmoja, yeye alikuwa amesoma kabisa mpaka ni profesa, na akawa amestaafu kwenye kazi aliyokuwa anafanya, akawa amerudi kijijini maeneo fulani, ana shamba lake, akaanza kufuga, akajenga nyumba nzuri tu, akaanza kufuga. Moja wapo ya mifugo aliyokuwa anafuga, akafuga bata. Na wale bata alifuga kwenye mazingira ya ajabu kidogo. Alifuga kwenye mazingira ambayo ni masafi, kila kitu kimekaa vizuri. Akakaa na wale mabata muda mrefu sana. Wale bata alikaa nao muda mrefu, hawatagi, hawafanyi chochote, wao wananenepa tu, lakini hawatagi. Siku hiyo akiwa kwenye kijiwe, wakiwa wanacheza bao huko kwenye hicho kijiji, wanacheza bao lile, yule ndugu mmoja akawa anazungumza, akawashirikisha wale ambao wanacheza nao, ni watu wa kawaida kabisa, hawajasoma, wengine hata darasa la 7 hawajafika, lakini yeye ni profesa. Wakawa wanaendelea pale, akasema jamani, nimefuga bata wangu, lakini nashangaa bata wangu hawatagi, imekuwa kwaje? Sasa yule mzee mmoja akawa anamsikiliza, akamwambia, samahani profesa, naweza nikaja kuangalia unafugia wapi bata wako? Akamwambia karibu, njoo uone tu. Akamkaribisha, akafika pale, akamwambia profesa, hapa bata hatagi. Yaani unamweka bata kwenye sakafu ya namna hii, unamweka bata mahali pasafi hivi, unamwekea na taa, hatagi bata hapa. Akamwambia akamuuliza, nisaidie basi, nafanyaje ili bata hao watagi? Akamwambia uko tayari nikusaidia? Akasema ndio. Akaita wafanyakazi, leteni udongo, leteni, weka humu ndani, ondoa hizi taa, tengeneza huku maeneo ya giza giza ili wao wanajificha, alafu tengeneza. Akampa maelekezo yote. Alipofanya hivyo, ndani ya mwezi mmoja bata wakaanza kutaga. Amesaidiwa na nani? Sio profesa mwenzake, amesaidiwa na mtu mwingine wa kawaida kabisa. Tatizo tulilonalo, tuna kiburi. Tatizo tulilonalo, tuna kiburi. Yaani mtu ambaye hana elimu kama ya kwako akijaribu kukushauri, ambia hebu niache bwana, mimi nina elimu yangu, huwezi kuniambia kitu chochote. Kumbe anachokuambia inawezekana ni neno toka kwa Bwana, anataka kukuambia hapana, hichi kitu usifanye. Lakini kwa sababu tu hujajua umuhimu wa lango, ni lazima ujifunze kuombea watu ambao ni malango katika maisha yako. Inawezekana msichana wako wa ndani ni lango lako, inawezekana kijana wako wa kazi ni lango lako, inawezekana yule ambaye anaendesha magari yako ni lango lako, yule anayeuza duka lako ni lango lako, yule ambaye mnafanya naye ofisi moja ni lango lako, inawezekana bosi wako ni lango lako, inawezekana mchungaji wako ni lango kwako, inawezekana mume wako ni lango kwako, inawezekana mke wako ni lango kwako. Kuna watu ambao kabla hawajaoa maisha yao yalikuwa mabaya, lakini walipooa mke wake alikuwa ni lango la baraka katika maisha yake. Na nimewaona hao watu ambao Mungu aliwapa watu ambao wamekuwa ni malango kwenye maisha yao. Usijaribu kudharau mtu kwa jinsi unavyomuona. Omba kwa Bwana akupe malango sahihi. Hiyo ndoto itatimia tu, lakini inahitaji watu sahihi, inahitaji watu sahihi. Kanisa, haleluya. Sasa jiulize, umepishana mara ngapi na neno kutoka kwenye lango lako?
Ni mara ngapi ambayo Mungu amekuletea mtu wa kukusaidia ukamfukuza? Kuna ndugu mmoja aliniambia, kijana wangu ambaye anafanya kazi pale ofisini ameniibia. Nikamwambia alishawahi kukuibia tena? Akasema hapana. Akaniambia lakini kwa kosa hili namfukuza. Nikamwambia nenda taratibu. Akaniambia hapana mtumishi, namfukuza. Nikamwambia taratibu, usimuondoe huyu mtu haraka hivyo. Huyu mtu unajua anajua kila kitu unachofanya kuliko huyo utakayemleta hapa. Akaniambia lakini amenitia losi ya zaidi ya milioni 2. Nikamwambia milioni 2 ni nini zaidi ya kile alichokutengenezea miaka yote hapa? Hebu tulia kwanza. Akazungumza na yule ndugu akamweleza ilikuwa kuwaje mpaka akachukua hela. Alipomweleza nikamwambia unaona kosa ni la kwako kwa sababu ulikuwa humpi haki yake kwa wakati. Akachukua akaenda kufanya hiyo kazi ambayo alikuwa anatakiwa kufanya. Akamwambia sasa hivi mlipe mshahara kwa wakati, kaa naye vizuri kuliko mwanzo. Unajua alipombakisha yule ndugu, baraka zilizomiminika kwenye maisha ya yule ndugu, alikuwa na uwezo wa kusafiri, anaenda mbali, akirudi anakuta kila kitu kiko sawa. Akanipigia akaniambia, mtumishi, nimemuongeza na mshahara. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia nimeona, nimegundua mtumishi, huyu mtu ni lango. Kuna wakina Yusufu akija kwenye maisha yako ni lazima kila watakachokigusa kitabarikiwa. Ukimfukuza Yusufu umefukuza na baraka zake. Na tuna watu ambao tukiwaleta watu kama waje kufanya kazi na sisi, wakikosea kidogo tunawafukuza. Kumbe umemfukuza Yusufu wako. Ukishamfukuza Yusufu unaleta mwingine anakunyoosha. Unaanza kujiuliza, mbona Mungu, mbona umeniacha? Yusufu wako ulimtoa Yusufu hapa. Yusufu alikuwa anajua cha kufanya, alikuwa akigusa hapa unabarikiwa, akigusa kitu hiki kinabarikiwa, mpaka Potifa akajua huyu mtu ngoja nimpe cheo, maana amebeba baraka zangu. Ni lazima ujifunze kuangalia katika kuanzia watu wadogo kabisa mpaka wale watu wakubwa kabisa. Kila mmoja kuna ambaye amebeba ndoto yako, kuna ambaye amebeba kutimiza kile kitu fulani kwenye maisha yako. Sisi tunaoongea kwenye madhabahu hii, kuna watu ambao wametushika mkono. Ngoja niwaambie hapa, nilikuwa ni mhubiri wa kawaida kabisa, lakini mtumishi wa Bwana aliposhika huu mkono akaniambia, kijana, wewe umebeba kitu cha Mungu. Kuanzia siku hiyo mpaka leo ipo neema ya Bwana ambayo haitapungua. Kwa sababu gani? Lipo lango hapa, liko lango hapa. Tazame jirani yako, mwambie lango lako ni lipi? Kanisa, haleluya. Na uhusiano tulionao na mchungaji sio uhusiano wa kawaida, ni uhusiano wa heshima, maana I have to keep it open. Lazima tuliache lifunguliwe kila saa. Mungu akisema naye akipitisha kitu, lazima tunyenyekee tuelewe amesema nini. Lazima tupate kile cha Bwana. Na dadi, ninakuhakikishia tutachonga, hautaondoka na kitu hapa. Tupungiane. Naomba tusimame tuombe kwanza. Tutaendelea. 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 Kuna watu mko hapa, najua unawaza, kuna watu umewafukuza kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Unasikia mchungaji amesema, nani ambaye anajua kama Israel destiny yao ilikuwa mikononi mwa kahaba, yule aliyekuwa kahaba kabisa, Rahabu. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, sijui kwa nini nasikia tuombe toba hapa. Kuna watu ambao Mungu amekuletea kwenye maisha yako ili wakuvushe mahali fulani, na Mungu atupe neema tujifunze zaidi jambo hili jioni. Tumeangalia watu wengi sana. Mungu sio kwamba hajakusaidia, amekuletea watu umewareject. Inua mikono yako juu tuombe rehema. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninaomba unisamehe. Ni kweli Bwana, kuna malango yangu ambayo uliniletea lakini nikayakataa. Kwa sababu hiyo kuna mahali nimekwama mpaka leo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, damu yako Yesu inene mema kwa ajili ya maisha yangu. Damu yako Yesu inene mema katika maisha yangu. Nirejeshe tena hayo malango na vita inayopigwa Katika malango nisikutane na hao watu sahihi, au nikorofishane nao, au nisikae nao kwa amani. Ninapangua hiyo vita kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maroho yote mabaya yaliyotumwa kuwafukuzia mbali malango yangu ya kutimiza hii ndoto ya mafanikio yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema yako Bwana inisaidie, nipe kutambua aliye lango kwangu, nipe kutambua aliye lango kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuomba, mwambie Bwana nipe kutambua, lakini kemea hayo maroho mabaya yaliyokufukuzia mbali na lango lako, au yaliyokupofusha usione kama huyu ndiye lango lako la kukusaidia. Baba, katika jina la Yesu tunaomba kwa ajili ya watoto wako pamoja nasi, damu yako Yesu ipite. Wako watu ambao wamekutanishwa na watu wa msingi sana na watu wa muhimu sana, lakini shetani amewapofusha macho wasiweze kujua kama hili ni lango. Wengine wamekutanishwa na watu wakubwa, wengine wamekutanishwa na watu wa kawaida kabisa, lakini wakaangalia vitu ambavyo sio vya kawaida kuangalia, wakaangalia kama wanadamu wanavyotazama, lakini kumbe wewe ndani yake umeweka huyo mtu, umemweka kama lango kwake, apitishe kitu cha baraka kwenye maisha yake. Lakini inawezekana amekutumia vibaya, inawezekana amekidharau, inawezekana mwingine Bwana hata haoni kama hilo ni lango lake. Baba, tunaomba rehema, tunaomba damu yako ya thamani ipate kunena mema kwa ajili ya mtoto wako huyu. Neema yako ya ajabu ipate kumtetea na kumpigania. Ndipo sasa tunapokataa yale maroho yote mabaya yaliyofukuzia mbali malango yetu, yaliyofukuzia mbali malango yetu, malango kwenye taaluma, malango kwenye huduma, malango kwenye ndoa zao, malango kwenye destiny zao, malango kwenye biashara zao, malango kazini kwao, malango katika nyumba zao, malango kwenye familia zao, malango kwa watoto wao ambao watawasaidia na kuwapeleka kile kiwango ulichokikusudia. Baba, tunapangua hayo maroho ambaye yamezuia hayo malango, yaliyozuia hayo malango, riabasaya, yaliyozuia hayo malango ili wasikutane nao. Tunapangua hayo maroho kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu yako Yesu inenayo mema kuliko damu ya pili, damu inenayo mema kuliko damu ya pili. Hayo malango yawe wazi, hayo malango yake yawe wazi, hayo malango yake yawe wazi, maana kuna vita malangoni, kuna vita malangoni, kuna vita malangoni, kuna vita malangoni. Baba, ingilia kati mwenyewe, pigania watoto wako kwenye hayo malango. Tunayafunika kwa damu ya Yesu, tunayafunika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, kwenye hilo lango lake e Bwana, ili deni limekaa huku muda mrefu, lakini kuna lango la kumsaidia ili aweze kupata haki yake. Tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu, apate kupewa hiyo haki yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna lango lake la kumsaidia kama mwanasheria katika kesi hii, muinulie hilo lango lake kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu wa kumshauri, kuna mtu wa kumuonya, kuna mtu wa kumtia moyo, ni lango lake. Tunamfunika kwa damu ya Yesu, tunamfunika kwa damu ya Yesu. Damu yako Yesu ipite ikinena mema e Bwana, ikinena mema e Bwana. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Jehova, asante kwa sababu kila jambo lina kusudi na kila majira na wakati juu ya uso wa nchi. Na asante kwa sababu haukuwakutanisha watu hawa kwa hasara. Kila mtu uliyemleta maishani mwetu amekuwa wa thamani, e Bwana. Asante kwa sababu hata Yusufu ulimkutanisha na mke wa Potifa, hata katika machungu, lakini alimpeleka magereza, alikukutana na mlinzi tena. Asante Jehova kwa sababu wewe ni mwaminifu kiwango cha kutimiza maono tulio nayo kupitia wale watakaotuudhi ama wale watakaotutendea mema, lakini tunajua kwako e Bwana lipo neno la baraka. Asante kwa ajili ya asubuhi.
Ya leo, na umesema na kanisa lako waziwazi, damu yako ya thamani katunenee mema na utukufu wako ukapate kutufunika, Simba wa kabila la Yuda. Baba, ninaomba rehema hata kwa wale ambao walikuwa na malango ya baraka maishani mwao na wamewajeruhi kwa maneno, wamewajeruhi kwa matendo yao. Baba, ninaomba rehema, uwahurumie, lakini tena e Bwana, uachilie nafasi ya pili katika maisha yao. Wabariki watoto wako wanapoondoka hapa kwenda ofisini, kwenda makazini, neno lako liende pamoja nao, uwashike na mkono wako ulio hodari. Mvua ya baraka na ya neema iende pamoja nao. Uso wako e Bwana utangulie kuvuka mbele zao, Jehova Elishadai. Ninaomba na kukusihi kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya njia na mapito yao. Sasa uzikubali na dhabihu na sadaka zetu ambazo tunaleta madhabahuni pako. Utubarikie sisi na sadaka yetu, na ubariki kuingia na kutoka kwetu tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kupa amani. Mungu Mwenyezi akukutanishe na wale waliobeba baraka zako maishani mwako. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Naomba tuketi katika uwepo wa Mungu wetu, na Mungu akubariki sana Engineer Goodluck kwa ajili ya ufunuo huu wa ajabu. Mabibi na mabwana, ni wakati wa kumtolea Mungu dhabihu na sadaka. Tukua sadaka yako nzuri asubuhi ya leo. Hebu toa sadaka. Lakini pia kuna watu ambao mara nyingi wamekuwa rahisi sana kuvunja mahusiano. Nilishafundisha tena hapa. Na Mungu anaweka njia yako kwenye mikono ya watu. Na kama kuna mtu ambaye kabisa uliona kwamba alikuwa amebeba kitu cha kwako na ukatia kiburi, nakwambia utakufa katika ufukara na mateso makubwa. Rudi, nenda kanyenyekee, kama ambavyo Hajiri aliambiwa na malaika, rudi kwa Sara uende ukanyenyekee. Basi Mungu akutunze na Mungu wa neema awe pamoja nawe. Naomba kutangaza vitabu vya Mchungaji Jesse Jonathan, Roho Mtakatifu na Mkristo. Na kitabu hiki nimekiweka wakfu jana jioni, fungu la 10 na umuhimu wake, utoaji wa fungu la 10 na umuhimu wake, na msaada wa Mungu unaopitia majaribu, msaada wa Mungu unaopitia majaribu. Unapopitia majaribu, msaada wa Mungu unapopitia majaribu. Ni kitabu ambacho kitakuwa pale nje, vitabu hivi vitakuwa pale nje, unaweza ukapata nakala ya kwako. Tunapomtolea Bwana dhabihu na sadaka, na Mungu wa neema awatunze, uwe na siku ya baraka. Na tunafuraha pia kuwa na Pastor Jesse Jonathan. Tafadhali utusalimie kwa kutupungia mkono. Mungu akubariki sana na karibu sana katika ibada hii. Atakuwa na vitabu viko pale mlangoni. Mungu awatunze, muwe na siku ya baraka. Enenda ukauone mkono wa Bwana. Amen.
Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru. Na kuinulia mikono yangu, neema ya Mungu Mikono yangu nainua juu, ishara ya heshima kwako, nainua juu, ninakusifu. Yesu, Baba, aliyeabudu jina lako, ni wewe wa kusifiwa peke yako, ni wewe wa kusujudiwa. Unanifikiri mimi, waniwaza sana